Nuru na giza? Pana shirika gani? Kwa hiyo tunaona kuna cha kwanza, kuna urafiki gani? Kuna urafiki gani kati ya haki na uasi? 2B au B. Je, pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Je, nuru na giza kuna ushirika wowote pale? Hapana. Tena pana ulinganifu namba 3. Tumeanza urafiki, ushirika, sasa ulinganifu. Ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Beliali ni mungu wa miungu huko. Mmoja wapo anaitwa Beliali. Au unaweza kusema shetani. Kuna uhusiano gani? Kuna ulinganifu gani kati ya Kristo na shetani? Unaweza kumlinganisha Yesu na shetani? Jibu ni hapana. Tena anasema au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Sasa sehemu, una sehemu gani wewe pamoja na mtu asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Nitakaa ndani yao, alafu kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Tokeni kati yao mkatengwe nao. Tokeni kati yao mkatengwe nao, nanyi mtakuwa kwangu wanangu, nami nitakuwa baba kwenu. So Mungu anasema hapa, anauliza kwanza, kunakuwa na ushirika gani? Tumeona kuna neno ushirika, kuna urafiki, kuna ulinganifu, kuna sehemu gani? Ametaja kitu kimoja baada ya kingine. Maana yake kwa maneno mepesi kuconclude haya maelezo yote, wewe kama mwana wa Mungu haupaswi kwa sababu yoyote kuingia kwenye maisha ya ndoa na mtu asiyeamini. Achana na uswahili huu, oh, nitambadilisha, nitamwombea, nitamwombea. Wewe, Bwana asipombadilisha mtu hautaweza wewe kumbadilisha. Bwana asipomsaidia mtu, wewe ni nani umsaidie? Biblia inasema msaada wetu u katika Bwana. Nyie mabinti mnaosema kwamba mimi nikiolewa nitambadilisha, hauwezi kubadilisha mwanadamu mwenzako. Wewe mwenyewe unajijua una matatizo kibao, haujajibadilisha. Leo wewe unatoa wapi nguvu kama kuna tabia yako ya kununa hujajibadilisha? Wewe tu kambadilishe mwanaume ambaye ana tabia ya kuwa na wanawake wengi wengi. Hilo jambo linawezekanaje? Kama kubadilisha watu ni rahisi, anza wewe kwanza kujibadilisha. The fact wewe mwenyewe umeshindwa kujibadilisha na unamuomba Mungu kila siku, Mungu nisaidie niache hasira, Mungu nisaidie niache uongo, Mungu nisaidie tamaa. Maana yake wewe mwenyewe unajijua unamhitaji Mungu, huna uwezo wa kujisaidia mwenyewe. Sasa utasaidiaje wengine? Utabadilishaje wengine wakati wewe mwenyewe kujibadilisha ni changamoto? So utagundua kwamba hakuna mtu ambaye anapaswa kuingia kwenye ndoa, mahusiano hasa ya ndoa, kwa sababu ndoa ni maisha. Uchumba una muda, una mipaka, una mwisho. Na hata kale kapete ukivaa kanaonesha ring yake ina mwisho pale. Mnakionaga kile kidude? Maana yake tunaanzia hapa, tunazunguka, tuna ukomo. Lakini ukija ya ndoa, mtumishi, imezunguka mpaka Yesu anapokuja ni umo umo. Amekununia, mnanuniana umo kwenye shuka, mtajua wenyewe. Amepumua umo hewa za kila namna umo umo. Ni maisha ndio hayo. Usemi nimerudi nyumbani, kwa nini jana usiku alitoa hewa chafu? Hapana, ni umo umo, yani mtanuniana kama mnanuniana, kama mnacheka mnacheka, yani you are there to stay. Usione watu sasa hivi wanavunja vunja ndoa, lakini kiuhalisia haipaswi. Ndio maana nimekwambia hata pete yako tu ni round imezunguka, maana yake ni mwanzo mwisho. Yani hapa ni mpaka Yesu anakuja. Sasa kwa wale wanaoamini kifo wanaamini kifo chao huko. Mimi sitaki kwenda huko. Mimi naamini mpaka Yesu ajapo. Nafikiri hilo linatosha na sitaki kulitolea maelezo. Kwa hiyo maisha ya mahusiano ya ndoa ni maisha kama yalivyo, yani ni maisha hivyo hivyo. Yani sio tukio, sio jambo temporary, sio jambo la muda kwamba sasa kwa miaka miwili. Shetani Susan anawadanganya watu kwamba anaweza kufanya ndoa za mikataba. Hilo jambo halipo, sio mapenzi ya Mungu tangu mwanzo. Ndoa ni maisha. Yaani ukiingia ni umeingia. Kama uliharibu umeharibu mwenyewe. Kwa kuzingatia kwamba hili jambo ni jambo serious kiasi, kwa sababu kozi tunasoma miaka mitatu minne tunamaliza. Tunaingia kozi nyingine miezi 6, mingine miezi 3 tumemaliza.
Lakini tunapozungumzia ndoa, watu wa Mungu, ndio maana kabla hujaingia tu unapewa cheti siku ya kwanza. Tayari umegraduate, ingia humo ukakae utulie. Ila masomo ya shuleni ni unasoma first year, uko mwaka wangapi? Wa pili, wangapi? Wa tatu, mpaka kwanza ujiridhishe, ufanye na research kidogo, tukuangalie, tukupe cheti tusikupe. Ila ndoa tunakupa pale pale mwanzo. Umequalify hujaqualify utajiju. Si cha muhimu, pokea cheti chako, pita hivi. Kwa nini ni jambo serious? Na kama wangetoa mtihani au wakatoa muda, kuna watu wangeenda kusema kwamba kwa kweli naomba msinipatie cheti, nimegairi kwa hii miaka miwili niliyoishi na huyu dada, naona hatuwezi kuendelea tena, naombeni kwa kweli hicho cheti mbaki nacho. Sasa tunaepusha makwazo na changamoto za namna hiyo, tunakupa mapema. Kwa hiyo kama ni hivyo, naomba tukubaliane ni jambo serious kiasi kile. Kwa hiyo kitu ukikosea kingine unaweza ukajipa muda ukasema mimi sheria sikuwa naipenda. Sasa hivi naenda engineering. Naenda kujisomea zangu mimi mambo yangu ya uhasibu. Na hakuna atakaye kutingisha, dada ulisoma sheria sasa hivi unaenda wapi? Wote watakupongeza. Ongeza degree ya pili. Lakini kwenye ndoa uwezo ukasema amenikwaza nimeenda kwa kuchagua mwanaume mwingine. Utaandikwa magazeti yote. Dada moja acha mume wake baada ya kusema kwamba apendezwi naye. Yaani utaandikwa wewe mwenyewe utaishi maisha magumu, kuna memories zitakutesa huko, kuna mambo mengi mengi ya kiroho na mengine ya kimwili, mengi yatakuchosha. Sasa kwa sababu hiyo, hii inaonyesha kwamba ndoa ni jambo serious, na kama ni serious usifungiwe nira pamoja na mtu asiyeamini. Mimi sitaki kukuwekea neutral kwamba unajua unaweza ukachagua yoyote, Bwana badilisha yoyote, alimbadili Sauli. Sauli mwenyewe uliona alioa. Maana hata mke wake angekuwa anasema ila mume wangu uliua. Angekuwa anamkumbusha. Sasa kuepusha mambo kuwa mengi, hapana. Usiigeige mambo ya watu, hujui maisha ya Paulo. Unasikia? Paulo ameishi maisha yanajitegemea sana. Usijifananishe naye. Kwanza Paulo ni mtu smart, alikuwa na akili, msomi nini. Wewe unajifananishaje naye? Paulo akoa. Kwa hiyo wewe acha kabisa, usijifananishe. Usifungiwe nira na mtu asiyeamini, acha kujichanganya. Tuishie hapo, kuepusha mambo kuwa mengi. Mifungo na maombi sio ya lazima, achana nayo. Ombea mambo ya muhimu. Sisi ambao tumetoka familia ambazo mzazi mmoja alikuwa ameokoka mwingine hajaokoka, tuna testimony tunaweza kukuambia. Mmetoka kanisani, mmeimba pambio siku, mmerukaruka sifa za moto, nabii, maombi nini. Narudi nyumbani unasikia tu mke wangu, hebu njoo hapa. Mtu yuko ndi, umetoka kwenye furaha yako, huyu ameelewa, anaongea vitu, yaani unaona aibu kwa na wenzako, ndio unatoka kanisani. Yule pale anapepesuka, au watu barabarani wanacheka, ha, ameanguka. Unaangalia nani? Mume wako. Ibada yote ile uliyokuwa nayo kule kanisani inakuwa kama inapotea. Unaanza kujiuliza zile pesa tulizofanyia kazi bado zipo au ndio hizo ametoka kunywa? You understand me? Mara unakuja kuambiwa amekutwa gesti na mwanamke. So tunaelewa sisi ambao tulipita maisha ya huko, tulikuwa tunaona. Kuna mengine tulikuwa tuna observe, hatuambiwi na mtu ila unaona. Ulikuwa mdogo ila unaona. Hakuna siku nilifurahi kama siku ambayo babangu akasema nimeokoka. I was very glad kwa sababu nilikuwa namuona mama kila siku maombi yake, baba okoa mume wangu, Mungu okoa mume wangu. Mama ametoa sadaka za kumwambia baba okoka. Sasa yale mateso yote ni ya nini? Kwa nini? Yaani uishe maisha yote magumu. Kuna muda wa kwenda ibadani, baba anamwambia subiri kwanza, kuna jambo hatujaliweka sawa. Imagine angekuwa anaelewa ratiba za kanisani kwamba Jumatano ni ibada, Ijumaa ni ibada, angemwacha nienda, mke wangu, ukirudi tutaongea. Lakini kwa sababu haimuhusu, hamna kwenda. Nyie kila siku mnaenda ibadani, kanisa kila siku, kanisa kanisa, sadaka sadaka sadaka, kwa sababu haelewi. Kwa hiyo inabidi aanze kuelezewa, oh, sadaka hizi ni kwa ajili ya nini nini, unajua nisipotoa sadaka mume wangu sijui itakuwaje. Siku nyingine mnaenda kwenye mkesha, simu inaingia, rudi nyumbani. Yaani kuna maisha yale nikianza kuyakumbuka siyapendi. Of course alikuja kuokoka baadaye. Ningeokoka mapema. Sasa wewe kwa nini ujiingize kwenye aina hiyo ya maisha ambayo unaanza kustruggle kumconvince mwenzako, naomba kwenda kanisani, naomba leo ni chama cha wamama. Ukikaa kidogo simu inaingia, umepita kwa wanaume zako, umepita kwa wanaume zako. You know, mama mmoja akanipa testimony wakati nachunga, akaniambia Alirudi nyumbani maka akamwambia, naona na kuona ambavyo mchungaji anakumendea, alafu mchungaji mwenyewe ni mimi mwanamke. Sasa mimi namendea nampeleka wapi? You see, akili alizonazo anahisi mke wake akija kanisani anatongozwa na mchungaji. Kumbe bahati mbaya mchungaji ni mwanamke mwenzake. Sasa mimi nimtongoza wapi? You understand now? Kwa hiyo ni aina ya mwanaume wa hivyo ambaye unaye. Ehe, kwa sababu tu ulisema utambadilisha, na baada ya kufika huko unagundua kwamba huwezi kumbadilisha mtu. So it's better uache kabisa kujichanganya kama bado uko single. Amua kwamba Mungu, ninajua una mabinti wazuri, una vijana wazuri wa kunipatia, ninaomba unipatie mtu ambaye tunaenda njia moja. Hiyo itakusaidia kutunza consecration yako. Kama unanielewa sema amen. Naambia hivi kwa msisitizo, maana mkishapenda mnajifanya mmechanganyikiwa, mnajifanyaga akili kama vile zimewaruka. Nimeshampenda hivyo hivyo, mimi nimeshampenda. Mnachukua na wimbo wa Ambwene, nimempenda hivyo hivyo. Wewe acha kabisa hayo mambo, usikie kwa watu. Acha nimempenda hivyo. Kama mtu hajamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, usiolewe naye, usimuoe. Kama wewe ni mwana wa Mungu umeokoka, marufuku kuwa mtu ambaye hajaokoka. Hiyo hatuna hata mjadala wala hatutaki kukubembeleza, unajua Yesu akirudi. Hapana, swala ni moja, hakuna kuolewa naye, hakuna kumuoa. Hilo si limeeleweka watu wa Mungu? Amina yenu ya kubwa katika jina la Yesu. Make natoa maelezo mengi bila sababu. Hilo hata hatuhitaji mjadala, tukongoje tujadili kidogo na nani. Ngeukie jirani yako ambaye unataka mjadala na nani? Iko hivyo. Sasa nataka nikupe mifano ya ndoa baada ya kuona kwamba tusifungiwe nira. Nataka nikupe mifano ya ndoa ya watu ambao walikuwa wako consecrated, ni watu ambao walikuwa wametengwa, lakini walipokuja kuoa wakafanya makosa, wakaoa watu ambao sio sahihi. Na kuna wengine ambao walikuwa consecrated kwenye madhabahu za giza, alafu wakaja kuoa au kuolewa na mtu ambaye hayuko consecrated, wakambadilisha pia. Unajua inawezekana mwanaume akambadilisha mwanamke au mwanamke akambadilisha mwanaume, huwa kuna mawili pale, au wakabadilishana, ila hakuna anayebaki neutral akioa au kuolewa. Nimesemaje? Hakuna mtu anayeoa wala kuolewa akabaki neutral. Ni either unabadilika kwa mema au kwa mabaya, na ni either unabadilisha au unabadilishwa. Kama uniamini, shika hilo neno, siku moja utanikumbuka. Kwa hiyo kuna watu walibadilishwa. Ndoa ya kwanza nataka tuione ni ndoa ya Adamu na Eva, Mwanzo sura ile ya 3. Na nitapenda tuanze ya pili uone Mungu alivyomuumba Adamu akamweka kwenye bustani ailime na kuilinda. Tuanzie mstari wa 10 na tuanzie mstari gani mzuri? Wa 7. Biblia inasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Aha, ukienda mstari wa 16 anasema Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. You will surely die. Mungu ameanzia pale, anamwambia mimi nimekutenga, wewe utakaa hapa. Watu wa Mungu nataka mfahamu hivi, Edeni ilikuwa ni kubwa sana. Na hata Mungu alivyomtoa Adamu Edeni, alibaki Edeni. So bila like Edeni tena. Yes. Biblia inasema alikuwa amelima upande wa mashariki wa Edeni. Sio kwamba alikuwa amelima Edeni nzima. Upande wa nini? Nimewasomea, kama hujasikiliza kasome tena vizuri. So alikuwa amemweka ule upande wa mashariki ndio ambao Mungu alikuwa amelima, amemwekea bustani, amemwekea kila kitu anachohitaji. Sasa akamtenga, akamtoa sehemu ambayo haina bustani nzuri, akampeleka pale bustanini. Huyu mtu tayari ametengwa, amewekwa mahali pazuri. Kwa Mungu anaanza kumpa masharti sasa. Kati unapokuwa unaishi mahali hapa, Kula kila unachotaka, kasoro mti mmoja usile. Ndio imeanzia pale. Kila mtu aliyetengwa, jana niliwazungumzisha kuhusu rules, mnakumbuka? Kuna rules Mungu anampa. Wewe hautaolewa na mtu yoyote kisa tu ameokoka. Kuokoka ni jambo lakini wewe hautaolewa na mtu yoyote tu eti kwa sababu ameokoka. Wewe utaolewa na mtumishi wangu wa madhabahuni. Mfano mimi nilikuwa najua kabisa lazima nitaolewa madhabahuni. Yaani lazima niolewe na mtumishi wa Mungu wa madhabahuni. Mtu akija hapa kaanza mimi mfanya biashara mkubwa na nampenda Bwana, huyo hakuwa wa kwangu. Hakuwa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa najua moyoni mwangu, yani mimi nimetengwa kwa ajili ya madhabahu. Mimi na nyumba yangu ni madhabahuni, ndo kazini kwetu. Kwa hiyo halina mjadala wala sitaji kujieleza kwako nikupendeze, sina cha kujieleza, ni hivyo. Ehe. Sasa kuna mwingine anaweza kuolewa na yoyote tu na it's okay. Ila sio mimi. Kwa hiyo ningejichanganya sana, wadada wengine kanisani kwetu wameolewa kasoro mimi, kaka yoyote atakayekuja twende. Walikuwa wanakuja, lakini namwambia tu mtumishi wa Bwana, wewe endelea mbele na injili ya Bwana, alafu Bwana atakupatia mke mzuri, mimi sio kwa ajili yako. Sikuwa napenda hata alipoteze muda wa mtu. I knew nimetengwa kwa ajili ya kazi ya madhabahu. So kila mtu ambaye unamwona kanisani sio kwa ajili yako. Kuna watu mmetengwa na Bwana tangu mwanzo kwamba wewe utaolewa na mtu wa aina hii. Na kuna mwingine ruksa kuolewa tu na yeyote tu, na it's okay as long as ameokoka, anampenda Yesu, inatosha. Lakini kuna wale wengine ndugu zangu na mimi ambao lazima umewekewa vigezo, wewe hautaolewa na yeyote yoyote, utaolewa na mtu wa hivi na hivi, full stop. Kwa tayari umefungwa kwamba mpendwa, wewe bustanini kwako ni hapa, mti ule wa katikati haugusi. Unajua watu wanazungumzia mambo mbalimbali kuhusu mti, wengine wanasema ni maepo, wengine wanasema ni tendo la ndoa, wengine ni nini. Jamani, mimi siko hapa kuelezea hilo jambo, ila mengine jamani mnatudanganyaga. Sasa tuyaache kwanza pembeni. Tubaki hivyo tu. Mti wa ujuzi, Biblia inasema ni ujuzi wa mema na mabaya. Kama kufanya tendo la ndoa ndio ujuzi wa mema.
Ila kama sio, bora unyamaze, usiwe unadanganya. Semeni amen kwa niaba ya wanaotudanganya. Wasio wanatudanganya wao wananyamaza. Aya, turudi back to our story. So Mungu anamwelekeza, anaanza kumpa maelekezo kwamba wewe wanaofanya wengine wao utafanya. Kama miti yote inaliwa ni sawa, ila huwa kwa wewe hautakula.
Tunaenda sura mstari wa 18, Mungu anamwambia lakini si vyema wewe peke yako. So unaona process Mungu akamfanyia mwenza mke. Mungu ndiye aliyemletea, wala hata kuomba mahali, hakuna prayer point aliyopeleka kwa Mungu. Sasa tunafika sura ya 3, tunakutana tena na mambo ya ajabu, and I will not read it. Lakini nataka kwa sababu hilo jambo ni mnafahamu. Niko kwenye ndoa ya kwanza ya Adamu na nani? Na Eva. Eva amekaa bustanini, nyoka kaja. Akaanza conversation. Eti mmeambiwa, tena alianza kusema eti mmeambiwa mle matunda yote kasoro. Yaani Mungu anawadanganya, si anajua mkila, anajua kitakachotokea. Kwa hiyo hataki mwe na akili, mwe kama yeye, mfanye mambo makubwa, hataki. Kumbuka aliyepewa maelekezo yote tangu mwanzo ni mwanaume, sio mwanamke. Mara zote wanasema hivi, kama nyoka angekuwa anakuja kwa akili nilizo nazo kwa sasa, afu anakuja kuniambia kwani nyewe World Shakers eti hii huduma hiki na hiki na hiki, nitamwambia hivi, mimi mwenyewe sijui. Aliyepewa maono haya ya World Shakers yule pale, na huwa anafanya hivyo kimsingi. Ukianza kunioji mambo mengi ambayo naona ni hayanipendezi, sikuelewi, nakwambia hivi, si unamfahamu mume wangu Apostle David Mbembe, baba, mama, dada, kaka, kamuulize, atakupa maelekezo mazuri. Mimi sijui, mimi ni msaidizi, nimekuja hapa kumsaidia. Niko hapa kumsaidia kazi ya Mungu iende, niko hapa kumsaidia maono yaende, niko hapa kumsaidia kuna mimi natimiza kusudi la Bwana kwenye maisha yangu. Maelezo marefu na mashauri sihitaji. Kama kuna mambo hujayaelewa kuhusu World Shakers, kamuuliza aliyepewa maelezo. Sitaki maneno, sisi World Shakers tuko hivi tu. Mwisho unajikua unakuwa muongo. Nikianza kuona mtu ananiuliza, kwa hiyo nyie kanisani kwenu kwenye kuvaa mnavaa hivi, namba ya apostle nakutumia. Pigie muulize. Sinchoshi. Maelezo mengine sina. Eva alikosa ufahamu. Yeye akaanza kujibu, lakini wakati Mungu anatoa maelezo, nani ameona Eva alikuwepo? Wewe Biblia yako inaonyesha Eva alikuwepo pale? She was not there. Kwa hiyo mwanaume ndiye alikuwa amepewa mandate na amepewa maelekezo yote.
Sometimes unaweza kuolewa na mtu ambaye Mungu amempa direction, alafu na wewe unakuja na mashauri mengi, yani bwana mimi naona tufanye hivi, mimi naona hivi. Hizo naona zipungue pungue katika jina la Yesu. Hasa nyewe mama mlioolewa, ukishaelewa kwamba umeolewa, maana umekubali kujitisha chini ya mamlaka. Kuna mambo wewe huyajui, unaelekezwa, unasubiri kupewa maelezo. Kuna saa mimi natamani kitu hiki na hiki, natoa kama suggestion, baba unaonaje? Sifiki pale nasema sawa, Jumatano mimi naenda sehemu fulani. Hapana, huyu ndo ana dira, anajua tunakoenda. Sasa angalie pale pana fiti au pana pwaya. Badala ya Jumatano iwe Ijumaa, ame. And it's okay, na bado halijanibadilisha wala sioni kama nimekuwa inferior. Eva akajipea mamlaka, ndo akaanza kuharibu tunaita consecration ya mwanaume. Kutengwa kwa yule mwanaume ndo kukaishia pale. Kwa nini? Baada ya pale Mungu alikasirika, Biblia inasema aliwatoa nje ya bustani. Kwa hiyo ile hali ya kutengwa ikaisha, akawapeleka akamwambia nendeni, wewe ukalime, wewe ukazae kwa uchungu. Nenda mkataabike. Kwa matatizo, mateso, hali ngumu za maisha zikaanzia pale. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wametengwa, lakini wakashindwa kumaintain ile hali ya kutengwa kwao. Na ni kwa nini? Kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa anaishi naye. Kwa hiyo mke au mume anaweza kukuharibia kutengwa kwako. Kuna kitu Mungu amekuambia kwamba hiki hautafanya, lakini mwanamke akaja akaanza kulia kama yule tuliyemuona jana. Mimi naona unipendi, mbona wewe kila nikikwambia tule unasema umefunga. Wewe mwanaume gani mimi nikipika chakula huli? Kwamba Mungu alikwambia funga kwa ajili ya kumpendeza mke wako, unafungulia, unajikosesha baraka, unajitenga na Mungu. Mungu anasema kwa hiyo kati yako na mimi unamsikiliza nani? Biblia inasema Mungu alikasirika akasema, kwa kuwa umemsikiliza huyu mwanamke, njoo nikusomee huo. Kwa kuwa umemsikiliza mwanamke, Mungu alisema hivyo hivyo. Maana yake uweze kusikiliza Mungu na mtu mwingine. Second part, Mungu afanye hiyo kazi. Mstari wa 17, Mwanzo 3. Mwanzo 3:17 anasema hivi, Mungu akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, utakula matunda ya mti ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale. Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako na sio sauti ya Mungu. Kwa hiyo ukikosea kuoa au kuolewa, kuna sauti nyingine maana yake ina nguvu kuliko Mungu aliyekuambia usiolewe na huyu dada na huyu kaka, usioe huyu dada. Maana yake huyu dada ana nguvu kwako kuliko Mungu. Ndio maana umempuuza Mungu ukaona uolewe na huyu mtu. Maana yake Mungu anajitoa. Na Mungu akitoka kwenye maisha ya mtu, wasema grace, maana yake ni God race. Safari, mbio ambazo zina Mungu. Kwa hiyo ukishamtoa Mungu, katoa neno G pale, inabaki race. Maana yake unaanza kupambana mwenyewe mbio zako, unapasha mwenyewe, Mungu hayupo. Kwa hiyo imagine unaingia kwenye ndoa, unaanza race ya ndoa peke yako bila G. God is not there. Kwa hiyo you don't have grace, and nowhere there is grace there is no struggle. Mahali ambapo kuna neema ya Mungu hakuna mapambano, hakuna mahangaiko. Kwa hiyo umejitoa kwenye pumziko, umejiingiza kwenye struggle. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu umemsikiliza kuliko kumsikiliza Mungu. Na ndio maana mkishauriwa kwamba sasa huyu mtu wa Mungu kwa sasa subiri, usianze maneno, mama mchungaji wa kanisa hili hataki tuolewe. Acha maneno, tulia kwanza, tafakari. Maana yake kuna possibility ukajiweka kwenye mbio mwenyewe bila Mungu na ukaharibu kutengwa kwako, Mungu akakuacha. Biblia inasema Mungu anamwambia Adamu, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, maana yake utakula kwa shida siku zote. Kwa hiyo kabla ya pale alikuwa ameandaliwa maisha ya rest, ya pumziko. Kwa amejitoa kwenye pumziko. You know, Mungu anatuconsecrate kwa ajili ya kutupa rest. Yeah, where there is the consecration, there is rest. Mahali popote ambako Mungu anamtenga mtu ni kwa ajili ya kumuondolea mahangaiko. Yaani unagundua kwamba siwezi kufanya kila kitu mimi kwa ajili yangu, kitu cha kufanya niki. Kwa hiyo nguvu zangu zinaelekea hapa, shabaha yangu ni hapa, unajua cha kufanya. Kwa hiyo ukianza kujitoa kwenye consecration, maana yake umejitoa kwenye rest. Unajiweka kwenye mahangaiko, kwenye mapambano, kwenye taabu, kwenye jasho.
Wakati Mungu hakuwa ametaka vile. Kwa hiyo unapoona Mungu anakuzuia kwamba no, hautaingia kwenye ndoa na huyo mtu, no, hautafanya maisha na huyo kijana, sio kwa sababu kijana ni mbaya au ni shetani au nini, no, ila sio kwa ajili yako. Na niwaambieni kitu, sio kila mwanamke ni kwa ajili yako, sio kila mwanaume ni kwa ajili yako. No, kuna watu ni wazuri ila sio kwa ajili yako. Kuna dada ni mrembo, ni mzuri, ana shape nzuri ila sio kwa ajili yako. Kuna kijana ni handsome, anapendeza, lakini sio kwa ajili yako. You better understand this. Mtu unayeingia naye kwenye ndoa anaweza kukuharibia, akakutenga na Mungu au akakuunganisha na Mungu. Kama unanielewa sema nakuelewa pastor. Adamu anatoka kwenye pumziko kwa sababu ya kukosea. Tena yeye tunaweza tukasema sio kwamba alikosea ndoa, lakini hakuwa amekuwa clear kwa mwenza wake, hakumuelekeza. Na kama alimuelekeza basi huyo mwanamke pia alikuwa na shida. So pande zote mbili kuna changamoto mahali. Huyu mama anaanza kutoa maelezo mengi wakati sio yeye mwenyewe bustani aliikuta. Na huyu kaka kama hakumuelekeza vizuri kwamba hapa hatupaswi hii, kama kutakuwa na chochote niulize mimi, mimi ndio ninayejua. Hakuwa clear. Ndio maana nashauri wa dada, kabla hujaolewa na mtu awe clear, kwambie ni nani, ana maono gani, mnaelekea wapi. Sio tu ninampenda sana, yani nisipomuona usiku, yani mpaka namuota, yani jamani nampenda, na hatuongozwi na hisia. Biblia inasema where there is no vision people perish. Pasipo maono watu wacha kujizuia. As long as umeolewa na mtu na hamna maono, perish inawahusu. Kuharibika ni fungu lenu, stress ni fungu lenu, mateso ya kila namna ya rejareja na jumla ni fungu lenu. Ni mpaka ujue kwamba nimeolewa na nani, ninaoa nani, tunaenda wapi. Ile ndio itakuletea pumziko. Sasa ile hakutoa maono yake, obvious, hakumwelekeza kwamba bwana, huu mtumo kazi yetu ni kulima na kutunza bustani. Huu mti hautuhusu, ni wa mwenye shamba. Kati ya miti ile yote, yani wamekula matunda yote, yamewachosha mpaka waje kuhangaikia ili tunda moja. That was a problem. Kwa shetani anaweza akakudanganya ukaona watu wengine wote, miti mingine sio ya muhimu, ukaenda kwenye ule ambao hutakiwi kula. Uwe makini na mtu ambaye unaoa au kuolewa naye. Ndoa ya pili ambayo nataka tuione, nilizungumzia siku ya jana, ni Samsoni. Samsoni kwenye Biblia jana tulisoma kitabu kile cha Waamuzi sura ya 13 mpaka 16, sitakaa sana. Tuliona kwamba sura ya 13 alioa mwanamke Mtimna. Tena alimuoa kwa kufuata taratibu zao, wakafunga ndoa kabisa hadi sherehe alifanyiwa. Kama mnakumbuka vizuri niliwasomea na niliwaagiza mkasome. Kama mjasoma, mimi sio changamoto zangu, ni zenu hizo sasa. Kwa hiyo unaona kwamba alimuoa kwa kufuata utaratibu hadi wakati ule amerudi anamtafuta, alisema hivi, namtafuta mke wangu. Kama ile tulivyokuwa watoto tunaimba nataka mke wangu, nataka mke wangu. Sasa naye alirudi anasema nataka mke wangu. Baba mkwe akamwambia Samson, mke wako yuko na rafiki yake, ashaolewa. Ameolewa na nani? Rafiki yake. Mungu ameniambia hilo jambo liliniuma sana. Yaani rafiki yako anachukuaje mke wako? Haya sio somo letu la leo. Lakini Samsoni alikuwa ametengwa na Mungu. Hata wazazi wake wanamwambia hakuna mwanamke mwingine kati ya ndugu zetu, sio huku. Yeye hakujali kutengwa kwake, akaenda kuoa yoyote. Kuna watu wanajifanya wana imani kubwa sana. Sasa nini nataolewa na yoyote? Mimi mtu yote naweza kumbadilisha, yoyote naweza kumbadilisha. Oh, okay. Congratulations Holy Spirit. Go on. Change the person. So you can change. Hongera sana Roho Mtakatifu ka change watu. So ndicho ambacho Samsoni mimi nimempenda. Na niliwasomea jana. Akasema mimi nimempenda. Akakaza kidogo. Akabidi wazazi wamwache wafanyeje? You know, ukishakuwa na miaka 18 kwenda mbele tuna mipaka, tunashauri lakini tuna mipaka. Tunaweza kuzungumza na wewe ila tuna ukomo. Kuna mengine tunakuachia mtumishi. Ni ya kwako sio ya kwetu, ehe. Sasa Samsoni wakamwacha. Unaona yule mtu ambaye alioa kuanzia moja ndo ambaye ameleta stress hadi za kwenda kwenye watu wengine kule. Kwa sababu yule dada alivyochukuliwa Samsoni ndo akaenda kuzoa dada wa kila namna wengine. Ni stress za mahusiano. Nilizungumza jana nikasema kuna watu ambao mahusiano yasipofanya kazi anatoka kwa jazba. Sasa mimi nikaingia kwenye mahusiano tu, nilikuwa nimeumia nikaamua niingie na yote. Ndio maana nikakwambia jana ni vizuri kuongozwa na Roho wa Mungu na sio kuongozwa na hisia. Kwamba kwa kuwa nimeumia naingia tu basi mimi huyu kama ameniacha naingia na huyu. Sio sahihi.
Usiingie kwenye mahusiano kwa sababu umeumizwa, alafu unataka unatafuta kupoa, kujipoza. Yaani unajua mimi watu siku hizi mnanishangaza. Yaani mnapenda sympathy, mnapenda kuhurumiwa, mnapenda kutiwa moyo. Yaani kama wadada wanapenda kudanganywa, wanapenda uongo uongo tu. Yaani wadanganywe, mtu aseme nikilala na kuota, yaani nilikuwa nakuwaza wewe baby, mpaka sasa hivi sijala, nasubiri uniambie kama umekula. Wakati ni mtu limeshakula liko ndia limevimbiwa linatoa hewa chafu, lakini linakudanganya, afu hapo ndio unaona unapendwa. Yaani ana care. Mimi unajua hao watu waliokoka hawakei. Hao watu ambao yani wameokoka wako busy wanaomba tu hawakei. Yaani wale wakaka kule nje ambao hawajaokoka wana care. Are you sure? Kaka anakuchezea akili yako, anakumanipulate. Ana kama ni Samsoni, anakuchezea tu, mwisho utatobolewa macho. Usianze kuwa mjinga eti natafuta mkaka anaye care. Acheni mambo ya kupenda sympathy. Fika mahali jifariji mwenyewe. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu katika Bwana Mungu wake, akaendelea na maisha yake. Wewe unataka eti ubembelezwe. Kuna kitu hujakipenda. Oh, pole baby, pole pole. Toa ujinga, pole ya nini? Hebu wewe mambo yajaenda vizuri, yalazimishe yaende. Mambo yakisimama usimame, endelea mbele, atakukuta. Kuna mtu anaendelea anachoongea. Hii hali ya kutafuta sympathy imewaingiza kwenye mahusiano yasiyo sahihi na imepelekea ndoa za majuto. Kwa sababu fikiria, ndoa ambazo sio sahihi zinaanzia kwenye mahusiano yasiyo sahihi. Kwa mahusiano yote ambayo unaingia ambayo sio sawa, yana hatari ya kupelekea kwenye ndoa isiyo sawa. Ndio kitu ambacho kilimtokea Samson. Ameingia kwenye ndoa na mtu amfahamu vizuri wala nini. Kwa sababu yule dada angekuwa anamfahamu na angekuwa anampenda kweli kama alivyokuwa anajiuliza pale. Siku 7 tumeona alilia, unipendi. Kweli mwanaume ambaye umemlilia siku 7, unakubalije kuolewa na mwanaume mwingine unamsaliti mume wako? Mimi ningekuwa dada ningekataa, ningemwambia hapana, hajanitamkia kwamba anipendi. Namsubiria huko alikoenda arudi aseme mwenyewe kwamba anipendi, ameniacha. Wewe unapewa mwanaume mwingine unakubali tu. Sawa, nioe tu, hamna shida. Manake yule dada hakuwa anampenda kweli. Kwa unaona, na ndo aliyemharibia sanctification yake. I mean aliyem consecration, leo niko na sanctification. Nilikuwa nafanya mtihani leo ambao ulikuwa unanitaka nijaze sehemu nyingi za sanctification, justification na glorification. Kwa hiyo yani amenijaa kichwani, yani ukiniuliza justification, sanctification, glorification, Mungu wangu. Consecration tafadhali. Hizi theology zinakotupeleka. Haya. Sasa alikuwa yuko consecrated. Sasa yuko consecrated, alafu huyu dada ambaye hajatahiriwa, sio ndugu yake, amemuingiza kwenye maisha mapya. Unaona alivyoingia kule akaanza magomvi. Ndio mwanzo wa ugomvi ulikotokea wa Samson. Akaanza mambo ya kupigana na watu, anapigania mwanamke, ndio akatoka hapo akaenda akaanza kupiga watu, akaenda akaanza kuwaua, nao akaanza kumtafuta kumuua. Yaani ile kulipizana kisasi kwa watu na Samson ni kutokea kwenye route ya kukosea kuoa. Kama angetulia kaoa mtu wa namna yake, ninahisi na nafikiria ingekuwa rahisi Samsoni kutimiza kusudi la Mungu, kwa sababu Mungu alikuwa amemtenga kwa kusudi lake. Lakini Biblia nzima tunaona karatasi 3 tu, page 3 na chapter 3 kwa ajili ya Samsoni. Basi hakuna hata kitabu kinaitwa Samsoni. Mnadhiri wa Mungu hana kitabu. Paulo aliyekuwa anaua watu ameandika vitabu, lakini Samsoni aliyetengwa tangu tumboni, msinywaji pombe, hatujui mamake Paulo kama alikunywa au hakunywa, huenda hata alijinywea pombe. Lakini Paulo ameandika mpaka vitabu, ametajwa kila mahali, kusema mitume waliofanya mambo ya maana Paulo. Na hakutengwa, yeye hakupewa masharti mengi kama ya Samsoni, usinyoe, hayakuwepo. Lakini yule mtu wa Mungu ambaye ametengwa tangu tumboni, hamna cha maana alichofanya. Ameishia page 3 tena hata hamna kitabu kinaitwa Samsoni. Hakipo. Sasa ndio nini anazidiwa hata na Ruth bana. Yaani Ruth yeye kwa kumfuata Naomi ameandikiwa mpaka kitabu. Yeye mtu ametoka tumboni, hasara. Kwa nini? Amekosea ndoa. Kwa hiyo huyu alikuwa ametengwa, lakini ukikosea umetengwa na Mungu, ndio wewe ni mtumishi. Kuna watumishi wa Mungu walikuwa wanatakiwa kuwa watumishi wakubwa, wafanye mambo makubwa. Walipokosea tu ndoa, story yao imeishia pale. So make sure kama bado hujaingia kwenye ndoa haukosei, kwa sababu kutengwa kwako, kuna watu mmetengwa kwa ajili ya biashara, kuna watu mmetengwa kwa ajili ya siasa, kuna watu mmetengwa kwa ajili ya huduma madhabahuni na utumishi. So make sure haukosei, kwa sababu mtu anadhani tukizungumzia ukosea tunazungumzia wachungaji tu. No, wewe kama ni mfanyabiashara ukakosea ukaoa mwanasiasa, unalo. Nakwambia unalo. Hizo mali utakuta siku moja wamegawiwa watu wapige kura.
Utakuwa una stress kila siku. Mke wangu sasa naomba twende chini. Jamani jamani, sasa hivi kuna uchaguzi wa serikali za mtaa. Utamkuta yuko pale mbele CCM, utasema Mungu wangu nilioa nini hapa? Huyu mama nilimwambia kae dukani, amefunga duka yuko CCM. Ulioa mfanya biashara sio wa kwako. Wewe ulikuwa sanctified kwa ajili hiyo, ukaenda kutafuta ambaye si. Kwa kila mtu atafute mtu wa kwake. Baba alisema siku moja akasema ni vibaya sana mchungaji. Mtu alikuwa anatakiwa kuwa mama mchungaji. Anatoaga huo mfano mara nyingi sana kama wao mnamsikiliza. Sema mtu anatakiwa kuwa mama mchungaji, alafu anaenda kuolewa, let's say na mfanya biashara. Alafu anakuwa anakuja kanisani. Akifika kanisani lazima awe anampenda sana pastor. Yaani kuliko hata mume wake. Akifika akimwona mchungaji, anasikia bubujiko ndani, anasikia utulivu, amani, furaha sana. Ndio ile unakuta anamtendea vizuri mchungaji kuliko hata mume wake. Kwa nini? Yule alikuwa ni wa madhabahuni. Ndio yule anasema baba tunakuombea. Wakati niko kwenye maombi na kuombea siku 7 baba. Mungu akasema yule alitakiwa mama mchungaji akae mume wake. Sasa alijichanganya. Simaanishi kila anayeomba ni mtu mbaya, sawa? Ila kuna watu kabisa walikosea. Yeye mwenyewe kila akijiangalia, mimi kwa kweli huyu mwanasiasa sijui nilipotea mtaa gani nikaolewa naye. Huyu mkulima jamani, huyu mfugaji, Ajioni, anajiona madhabahuni akiomba, anajiona kwamba alitakiwa pale kuwa ameshika maiki kama Pastor Lili hivi. Anaanza kupiga picha, haya ndio alikuwa maisha yangu, sijui ilikuwaje. Na ndio wale unasikiaga wanatoa shuhuda, yani wakati kabla sijaolewa nilikuwa moto kwa ajili ya Bwana. Kuna mahali alijichanganya, akaribu consecration yake, akaenda kuolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo siku akiona mtu ambaye alitakiwa kuolewa naye wa type yake, lazima kile kitu kama kitoto kinaruka tumboni. Ndio Elizabeth alipokutana na Mariamu, si mnakumbuka? Kitoto kikaanza kufanya nini? Kikaanza kuruka. Kwa hiyo ile hali ya huduma ndani yake inaanza kwamba hii ndio kazi yangu, hiki ndio nilichotakiwa kufanya. So make sure haukosei kuepusha stress za namna hiyo. Kama unanielewa sema nakuelewa pastor. Ndoa ya tatu,